Kanda hii ya CCTV katika hospitali ya Mbagathi inapata gari la polisi likiingia ndani ya hospitali polepole saa 7:35 usiku wa manane tarehe 8 mwezi huu. Maafisa watatu wa polisi wakikaa mbele ya gari wakishuka, wawili wanasimama kando na kuanza kujadiliana na kuondoka kwa mwendo wa aste aste wakifuatwa na mwenzao. Nyuma ya gari hilo, marehemu Albert Ojwang anasalia bila ya kuangaliwa na yeyote. Shughuli iliyopaswa kuwa ya dharura ikionekana kujikokota licha ya maafisa hao kufikisha Ojwang waliyedai alikuwa na majeraha mabaya. Picha za ndani zinawaonyesha maafisa hao wakienda kuzungumza na wauguzi ndani ya hospitali. Dakika mbili baadaye wanaondoka nje ambako CCTV inanakili wakizungumza na simu. Wanarudi tena ndani na kuondoka nje tena. Wakati huu wote mmoja wa maafisa hao akizungumza kwenye simu. Baada ya dakika 10 hivi, mwendo wa saa 7:46 usiku huo, maafisa hao watatu wanaonekana wakitoka ndani ya hospitali na machela ya kumbeba Ojwang. Kwa dakika zingine 10 wanajitayarisha kumuondoa Ojwang ndani ya gari la polisi, wakiitisha usaidizi wa mlinzi wa hospitali. Takriban dakika 24 baada ya kufikishwa, ndipo wanaingizwa ndani ya hospitali. Hapa wanampeleka sehemu ya wagonjwa wa dharura ambako kwa dakika 10 walisalia ndani. Saa 8:10 maafisa hao wanaondoka na mwili wa Ojwang baada ya hospitali kuthibitisha alifikishwa akiwa tayari amefariki. Mwendo wa saa 8:15 usiku wa manane, gari la polisi linaondoka hospitali ya Mbagathi ikiwa imebeba mwili wa Ojwang. Kanda hii ikiwiana na ripoti ya hospitali ya Mbagathi iliyosema Ojwang akifikishwa alikuwa tayari amefariki, kwani alikuwa na majeraha mabaya na mwili ulikuwa baridi. Kanda pia imethibitisha kando na polisi kusema alipelekwa hospitalini saa 7:39. Marehemu Ojwang aliwasili saa 7:35 na kupelekwa ndani ya hospitali zaidi ya dakika 24 baadaye. Matukio yanayoibua maswali chungu nzima na kudhihirisha wazi huenda Ojwang alifariki mikononi mwa polisi katika kituo cha Central. Kwingineko, mshukiwa Samson Talam ambaye ni afisa mkuu kituo cha Central anayezuiliwa na polisi kupitia mawakili wake amekana kuhusika na kifo cha Ojwang akidai kuwa alikuwa amemwachia majukumu mdogo wake wakati mshukiwa alifikishwa kituoni.
We shall be producing CCTV footage to show that he was nowhere near the police station called Central Police Station.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.